Sasa tunajua kilichowafika waumini katika vita vya Uhudi kilisababishwa na maswahaba wale walioasi amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaacha lindo lao kwa sababu ya tamaa ya ngawira ambazo waliwaona wenzao wanazikusanya. Sote hili tunalijua. Yeye kama yeye hakuwakasirikia, yeye kama yeye hakuwachukia. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, anasema fabima rahmatin minallahi, fabima rahmatin minallahi linta lahum, ai bisababi rahmatin minallah, kwa sababu ya rehma zinazotokana kwa Allah, audaaha Allahu fi qalbika, ambazo Mungu ameziweka katika moyo wako ya Muhammad. Kunta hanian, umekuwa mpole, layina aljanibi, pande zako zote ni laini, maa ashabika, pamoja na masahaba zako, pamoja walioyafanya, maa annahum khalafu amraka wa asauka, pamoja na kwamba wamekwenda kinyume na amri zako na wakakuaswi, lakini bado mtume wewe hukuwaonyesha uchukivu, bado mtume wewe hukuwaghadhibikia. Ebu ilete sura hiyo mwanadarsa. Ingekuwa mfalme fulani kawapa amri askari fulani wakae mahala fulani, alafu kwa uzembe tu wakaamua ile eneo waondoke, alafu mashambulizi ya taifa yakapitia pale, wakauawa waliouawa. Unafikiri mfalme huyo kwa askari hao walioacha lindo lao angeliwachukulia hatua gani? Sasa hii inaonyesha tofauti ya Bwana Mtume na watu wengine, uongozi wa Bwana Mtume na watu wengine, nafasi ya Bwana Mtume na watu wengine. Allah anamsifu Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allah, albau bau sababia, bisababi rahmatin audaaha Allahu ilaik, kwa sababu ya rehma ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika moyo wako. Kunta hayyinan layyina aljanibi maa ashabika, maa annahum, pamoja na kwamba hao maswahaba khalafu amraka wa asauka, wamekhalifu amri yako na wakakuaswi. Hii haikuwa sababu Bwana Mtume aropoke, haikuwa sababu Bwana Mtume apige makelele. Akiendelea kumsifu Allah mtume wake anasema, walau kunta faddan, kama wewe Muhammad katika sifa yako ya uongozi ungelikuwa fedhuli, ghalidha alqalbi, ukawa na moyo mgumu, lamfadhu min haulika, usingelikuwa hata na mtu mmoja, watu wote wangelikukimbia. Hakuna mtu anayetaka kuongozwa ovyo ovyo, wala akasimbuliwa akapigwa pigwa akanyanyaswa nyanyaswa. Lakini hawa maswahaba siku zote wanazidi. Maana yake ni kufahamisha kwamba tabia za Bwana Mtume ni bora. Maadamu watu hawamkimbii Bwana Mtume, siku zote Bwana Mtume watu kwake wanaongezeka na wanaokuja hawaondoki kutokana na tabia zake mbaya. Hiyo ikufahamishe Bwana Mtume alikuwa kiongozi wa aina yake. Ndiyo Allah anamsifu, walau kunta faddan, lau wewe ungelikuwa fedhuli, Ungelikuwa fedhuli, ghalidha alqalbi, moyo wako ukawa mgumu, ukawa una roho mbaya, lamfaddu min haulika, usingelikuwa na mfuasi hata mmoja, watu wangelikukimbia. Na katika silaha iliyomsaidia Bwana Mtume kuwaita watu katika Uislamu na wakiingia katika Uislamu awahami ni zile akhlaqi zake Bwana Mtume. Hiyo ndiyo iliyokuwa silaha kubwa, ukweli wake Waislamu. Mtume katika maisha yake yote anachokiamini ndicho anachokisema, na akikisema ndicho anachokifanya. Tofauti na watu wa dunia, anaweza akakupa maneno matamu sana, ukaanza kujiramba kwa maneno kabla anachokuahidi hajakuletea wewe, ukaanza kuramba, mwaka huu asali itakuwa inatoka katika mifereji, lakini anachokisema sicho alichonacho ndani ya moyo wake. Kwa maana hiyo ndiyo ukaona dunia hii, watu wa dunia hawapati wapenzi kama Bwana Mtume alivyopendwa na wafuasi wake, kwa sababu maswahaba walimsoma Bwana Mtume wakamwamini anachokisema ndicho anachokimaanisha. Maisha ya Mtume yalikuwa hivyo. Walau kunta, lau ungelikuwa Muhammad, fadhan, ni fedhuli wa tabia zako, ghalidha alqalbi, ikawa una moyo mgumu msusuavu, lamfadhu min haulika, wangelikukimbia usingelikuwa na mtu. Ai lau kunta jafia tabii, ungelikuwa na tabia mbaya, qasiya alqalbi, ukawa na moyo mgumu, tuamiluhum bilghilzati waljafai, ukawa unaishi na wafuasi wako bilghilza, kwa roho mbaya na ukavu, basi usingelikuwa na mtu, usingelikuwa na mfuasi. Lakini kutokana na tabia zako njema, hata katika mazingira haya, hawa maswahaba wamesababisha kushindwa kwa Waislamu vibaya, wameuawa Waislamu 70, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupayuka. Kwa sababu gani? Tabia zake ni njema, tabia zake ni njema. Na kwa maana hiyo utaona maneno ya Allah aliyoyasema katika aya nyingine, wama arsalnaka, hatukukupeleka Muhammad illa rahmatan lilalamina, wewe tumekupeleka uwe rehma, wewe ndiyo rehma ya walimwengu. Walimwengu wanapata salama kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika surati Yunus, Subhana anasema, kul, sema Muhammadi, uambie wafuasi wako, bifadhilillahi, kwa fadhila za Mungu ambayo wanawazuoni kama Ibnu Abbasi anaitafsiri dini kwa sababu ya dini ya Uislamu aliyoileta Allah kwetu, wa birahmatihi, na kwa sababu ya kupeleka rehma zake kwetu ambaye ni Mtume Muhammad. Fabidhalika, kwa sababu ya kheri hizo na neema hizo, faliyafrahu, waumini wafurahi furaha ya kumshukuru Allah. Dhalika khairun, kwani hiyo ni kheri kubwa, mimma yajmaun, kuliko chochote ambacho watakuwa wakishughulika kukikusanya. Huyu ni mtume wetu Muhammad, huyu ndiyo kiongozi wetu, ndiyo tulioambiwa kigezo chetu. Wewe nawe ni kiongozi ndani ya nyumba yako, kuwa na muamala na watoto wako, Ukijifunza kutoka kwa Bwana Mtume. Kuwa na muamala na ahali wako, pengine ahali wengine hawamfahamu. Kuwa na muamala na mke, maana ukisema mkeo makosa, sio? Kuwa na muamala na mke kama alivyokuwa na muamala Bwana Mtume na wake zake, kwa sababu Bwana Mtume ni kigezo chetu. Yeye ameletwa tumuangalie yeye katika kila jambo, malezi ya watoto wake, malezi na wake zake, malezi na jirani zake. Aliishi vipi na jirani zake? Alikuwa na mahusiano gani na Mola wake? Ar-Rasulu salawatullahi sallallahu alayhi wasallam qudwatuna, ndiyo kigezo chetu. Kwa hivyo Allah anamzungumza mtume wake, fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma zinazotokana kwa Allah ambazo ameziweka katika moyo wako. Linta lahum, wewe Muhammadi umekuwa laini kwa wafuasi wako. Watu wengine wanazania ukali ndio uongozi. Uongozi sio ukali. Uongozi busara na hikma. Uongozi kushirikiana na unaowaongoza. Usiwe wewe mfalme, wengine wawe watumwa. Haiwezekani. Shida za yule kiongozi, tukimzungumza Bwana Mtume, ndio zilikuwa shida zake mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na nafasi yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa nyumbani kwake kunajaa mafuta ya sunflower, wala hakuwa nyumbani kwake kukijaa maporo ya mchele wa Mbeya au basmati. Akawa yeye atofautiane na wale anaowaongoza. Hiyo siyo sifa ya kiongozi ambaye anaenda kama alivyokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume hakuwa tayari aanze kushiba yeye nyumbani kwake na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyo ndiyo aliyotwambia Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Sasa tunapozungumza kiongozi wa Islam, mawazo ya wengi hupanda yakaenda juu. Kumbe kiongozi ni wewe, ndiyo tunaanza nawe, na wewe ndiyo tunayekukusudia. Inakuwaje wewe unakunywa supu ya makongoro mwanakwerekwe sokoni, lakini nyumbani kwako unafika mwezi wa sita watoto wako hawajafonza mifupa ya ng'ombe? Inakuwaje wewe unakula basmati kwa mama ntilie sokoni, watoto wako hawajapatapo kula basmati huu mwezi wa 8? Wewe sio kiongozi bora. Watoto uanguke nao, siku ukipata mfupa mukale wote, siku mukipata basmati ukale wote, na siku ya kula madagaa mule wote. Huo ndio uongozi tunaouzungumza. Usije ukafikiria tukizungumza kiongozi wewe ukaanza kupanda ngazi 1, 2, 3. Wewe mwenyewe ni kiongozi, na wewe kigezo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, walau kunta, lau ungelikuwa Muhammad, fadhal ghalidhal qalbi, moyo wako msusuwavu, lamfaddu min haulika, usingelikuwa na mtu, wangelikukimbia. Lau kunta jafi tabi'i qasiya alqalbi, moyo wako mgumu, tuamiluhum bilghilzati waljafai, ukawa unafanya nao muamala katika hali hiyo, latafarraqu anka wanafaru minka, wangelikukimbia, wasingelikaa na wewe. Tayib, Aya inaendelea, Subhana anamuelekeza mtume wake, fa'afu anhum, wasamehe ya sahaba zako. Fa'afu anhum, wasamehe masahaba zako. Maana mtume kuchukia kwake anachukia pale anapokerwa Allah tabaraka wa taala. Na kule tunakotoka Allah kashasema walakad afa ankum, Mungu kashawasamehe. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume wake fa'afu anhum, wasamehe wafuasi wako, wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Allah. Angalia, Mwenyezi Mungu hakumwambia bwana mtume wakul lahum, waambie wafuasi wako yastaghfiruni, waniombe msamaha. Kwa nini Mwenyezi Mungu kamuamrisha mtume mwenyewe anyanyue midomo kuwaombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala? Wewe unayesema kila kitu twende moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala, unaelewa kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie mtume wake waombee dua hawa, asimwambie mtume wake waambie wafuasi wako waniombe msamaha? Unafahamu? Fa'afu anhum, wewe Muhammadi wasamehe, wastaghfir lahum, na waombee msamaha masahaba zako, washawiruhum, na watake ushauri masahaba zako katika kadhia mbalimbali, fil amri, katika mambo mbalimbali. Ai fatajawaz, samehe Muhammad, amma nalaka, kutokana na yale yaliyokufika, min adhahum, ambayo ni maudhi yao ya Muhammad. Watlub lahum, watakie maswahaba zako, minallahi, kutoka kwa Allah, almaghfirata, watakie msamaha. Washawiruhum, washauri masahaba zako, fi jamii umurika, katika mambo yako yote, liyaqtadia bika nnasu, ili watu wengine wakuige wewe. Shauri eh? Annasu thalatha, watu wamegawika katika sehemu tatu. Kuna watu waliokamili kuwa hawa ni watu, na kuna watu nusu watu, na kuna watu si lolote si chochote, wana frame tu ya uwatu. Watu walio kamili wanatuambia wanawazuoni, man lahu ra'ayun, ni yule mtu mwenye mawazo, anaweza kuwaza vizuri, lakini mawazo yake peke yake hayategemei. Wayushawir, alafu anakwenda kwa mwenziwe kwenda kutaka ushauri, alafu anapima mawazo ya kwake, anapima na ule ushauri, alafu anafanya lile alilokusudia kulifanya. Huyo ni mtu kamili. Na nusu mtu, yeye mwenyewe ana mawazo mazuri, lakini hataki ushauri kwa watu, au yeye hana mawazo, anategemea mashauri ya watu, watakavyomshauri watu yeye haongezi chake, anafanya hivyo hivyo. Huyo nusu mtu. Lakini na yule hamna kitu ni yule mtu ambaye yeye mwenyewe hana mawazo, lakini vile vile hataki ushauri kwa watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuelekeza Bwana Mtume, washawiruhum, hakuna aliye na mawazo mazuri kumzidi Bwana Mtume, hakuna aliyo na muono kumzidi Bwana Mtume. Lakini pamoja na hivyo Mtume anatakiwa ashauri ili kutufundisha sisi wafuasi wake kwamba tuwe tukishauriana. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallama alikuwa anawashauri mpaka wakeze. Kumbuka katika sulhu ya Hudaibia, Mtume kashazuiwa asiende kutekeleza ibada ya umra Kwa dhulma tu na wababe wa Maka. Basi Mtume ameshakubaliana na yale makubaliano na wale makafiri wa Maka. Sasa Mtume aliongozana na wanyama wa kwenda kuchinja. Mtume anawaamrisha maswahaba zake, safari ya kwenda huko ndiyo haipo. Sasa wanyama wenu wachinjeni ili mutoke katika ibada ya hija. Ihsari inaitwa katika milango ya fiqhi. Chinjeni wanyama wenu mutoke katika ibada ya hija. Mtume kila akisema maswahaba kama hawamsikii. Mtume akaona vipi hawa hawakuridhika na haya makubaliano. Mtume akarudi nyumbani katika hema, yani ndani katika hema kwa mkewe Ummu Salama. Akamwambia Ummu Salama, angalia maswahaba zangu wanakwenda kinyume na ninavyowaelekeza. Nini unawaelekeza? Nawaambia safari ya kuelekea kutekeleza umra haipo tena, wachinje. Lakini hakuna hata mmoja aliyefanya hivyo. Ummu Salama, unasemaje? Mama yetu Ummu Salama akamwambia, ya Rasulallahi, chukua kisu wewe kaanze kuchinja wanyama wako. Mtume akatoka akachukua kisu akaanza kuchinja wanyama wake. Kila mtu alimpapania mnyama wake kuchinja. Ushauri umetoka kwa nani? Kwa mama. Si kama kuna ubaya wa kuchukua ushauri kwa mama, ikawa ndani mwako wewe ahali wako hana sauti, hana mawazo, hata akikwambia mume wangu kutokana na hali ukienda sokoni ukirudi mimi unipe 1000 niwe nikiweka. Na mwanamke naye anafanyaga hivyo, unakosea sana. Siku ingine unakula nyumbani kwa mawazo ya mwenye nyumba, eh? Wewe unaweza ukawa huna chochote. Leo mke wangu sijaamka vizuri, kwa hivyo mimi sina chochote. Wale wake wa zamani waliolelewa na bibi zetu, wake wale wanatofautiana na wake wa kisasa ambao tunawalea sisi. Mke wa zamani akiletewa mchele kilo 1 ndio unaotosha nyumbani, haupiki wote, anachota gao moja anatia katika kiguduria anauweka. Ukimletea mchele kwa siku 10 atakuwa na kilo 2 za akiba. Siku ya 13 ukimwambia leo mke wangu hali si nzuri, tufanye nini tena? Haya mume wangu, basi subiriji. Utaona tu juu kushafunikwa makaa, unaletewa wali unakula, kwa busara za watu wazima wa zamani. Lakini hawa wa leo, ikiwa kinapikwa kilo 1 kitazamishwa chote katika maji, kikibakia kitapelekwa jaani uko wasallam taslima. Utasema wewe chakula kisimwagwe jamani, hakuna anayekuelewa. Lakini wake wa zamani wa wazazi wetu walikuwa na busara. Sawa. Faafu anhum, Muhammadi, wasamehe maswahaba zako kusababisha yakakufika majeruhi katika mwili wako, kusababisha baadhi ya maswahaba zako wakauawa. Wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah. Anaambiwa Bwana Mtume awaombee msamaha maswahaba zake. Imekuja katika aya nyingine, fa'alam Muhammadi, jua annahu la ilaha illa Allah.